Ibada hii ya asubuhi Bwana ametusaidia kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Heri pamoja na Mary mke wake, naye ni mchungaji, ni mama mchungaji. Mimi namshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu. Nimesema mambo mengi, ushuhuda wao ni mkubwa, wakimtumikia Mungu kule Kigamboni, na kazi ya Mungu aliyoifanya, Mungu amefanya maajabu sana sana katika huduma ile. Bwana asifiwe. Na wametuheshimu tena nyumbani kuja kuwa pamoja na sisi. Unamwona na bibi yule amekuja, wamekuja na watoto wote na familia nzima, kwa sababu hapa ni nyumbani. Hata tuhudumia asubuhi hii kwa neno zuri la Bwana, alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea. Kuna shuhuda kubwa sana. Mchungaji Heri na Mary, naomba mje kwenye madhabahu ya Bwana tupate hii nafasi. Naomba mje, naomba tumshangilie Bwana kwa makofi. Na unaweza ukasimama kwa heshima mbele za Bwana. Naomba nikusumbue. Unaweza ukasimama kwa heshima mbele za Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi. Mshangilie tena Bwana kwa makofi. Na hawa ni watu wakuu. Amen. Bwana asifiwe. Na huenda kwa sababu wametokea hapa nyumbani, lakini kwa sasa wana mafuta ya tofauti. Amen. Amen. Hata mimi mwenyewe sasa hivi naongea nao kwa mahesabu. Siongei kama Eli mwanangu Eli, sasa hivi naongea kwa mahesabu kwa sababu kuna mafuta makubwa juu yao. Sikiliza, walipotoka hapa kwenda Kigamboni, kule Kigamboni kule sio anga jepesi hivi, lakini Bwana amemimina neema juu yao. Wamesimamisha kanisa zuri sana, zuri sana. Amekwenda wakapata kiwanja, amekwenda wakaanza ujenzi. Amen. Wamejenga jengo zuri kama hivi tulivyo hivi, na wenyewe anapanda gorofa, ofisi yake anapanda gorofani juu. Amen. Kanisa, amen. Wana huduma za wanafunzi kule, wanachukua na mabasi. Kigamboni imepamba moto. Amen. Mary ali ushuhuda wa Mary, yani mke wa mchungaji. Tumekuwa tukiongea hapa kwamba mwanangu, wewe utakuwa kama mama yako, mama mchungaji, wewe utakuwa profesa, utakuwa dokta. Na kweli Mary akamaliza degree yake ya kwanza, kweli Mary akafanya masters, amemaliza. Na mwezi wa 11 anaanza kufanya PhD yake. Amen. Amen. Nataka uone ya kwamba Bwana anaweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyawazayo. Sasa tatusalimia na kwa neno la Bwana, alafu baadaye tutakuwa na fellowship kubwa, tutaongea kwa sababu Family Day inakuja, tutaongea sana pale. Amen. Lakini kwa sasa itoshe kusema tumemwona Bwana na mkono wake kwa mchungaji Heri pamoja na familia yake pamoja na huduma wanayoifanya. Wanatusalimia sasa kwa neno la Bwana, alafu tuta break kidogo, tupate chai, tupate breakfast, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaanza ratiba yetu ya Family Day. Mchungaji Heri karibu, na Mary karibu, na Bwana wabariki, Bwana watumie. Amen. Amen. Asante.
Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Basi unaweza ukaketi, na kabla tujaendelea na neno la Bwana, hebu ukiwa umeketi mpigie tena Yesu makofi mengi ya shukrani. Unaweza ukafanya zaidi, mshangilie tena Bwana kwa makofi mengi. Alafu mshangilie Bwana kwa kukupendelea kukupa mchungaji Joshua Kaduma. Yaani kama kuna mtu amependelewa duniani, basi ni wewe kupata neema ya kuchungwa na mchungaji Joshua Kaduma. Na kama ulikuwa uelewi, naomba uelewe tena kwa upya. Umependelewa kuliko maelezo.
Mwambie Bwana, nimetambua kwamba Mungu umenipendelea jamani, yani umenipendelea kwa kupiga makofi na vigelegele mbele za kiti cha enzi. Yaani ungeelewa huu uzito ungekuwa kila siku unagaragara. Muujiza wa kwanza ni kupata baba wa kiroho. Ukipata baba wa kiroho wa uhakika, utapasua anga, utaenda pasipoendeka, utavuka visivyovukika, utashika visivyoshikika, utapaa pasipopalika. Huo ndo muujiza wa kwanza kabisa. Yaani baada ya kuokoka tu, baba anayekulea ina maana sana. Jamani, haleluya. Sasa wewe umebahatika, na kama ulikuwa uelewi vizuri, nataka leo nikuonyeshe kwa vitendo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana baba na mama. Naomba msogee hapa mbele niwasumbue kidogo. Sisi tunawapenda jamani, na hatuna tunachoweza kufanya. Karibu hapa mbele, tuna kazawadi kadogo, mimi na mke wangu tukasema kwa kweli wachungaji wetu na wazazi wetu, Mungu alitupendelea sana. Unasikia Kigamboni magorofa yanapanda, lakini siri kubwa iko kwenye dhabihu kubwa waliotoa watumishi wa Mungu. Tunapanda ndege kama daladala sasa hivi ni kwa sababu hawa watu walituatamia. Kule Kigamboni kuna mapinduzi makubwa, lakini mimi huwa sisahau kwamba kuna watu walilipa gharama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na karibu wiki nzima, maana baba aliniambia muda mrefu kwamba siku ya Family Day utakuja. Karibu wiki nzima Mungu akawa ananisemesha, akaniambia baada ya maombi haya siku 40 kuna mambo makubwa mno yanaenda kutokea VRT. Hautakuwa na nafasi ya kutosha. There is no place. There is plenty of his blessing. Kuna utele mkubwa wa baraka ya kiungu umeachiliwa usiokuwa wa kawaida. Masikio ya watu yanaenda kuwasha. Macho ya watu hayataamini mambo yale ambayo Bwana ameyafanya kwenye kambi hili. Yaani wiki nzima Bwana ananipa mahesabu na ananiambia nimekupeleka kwenye madhabahu ile kimkakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nafahamu nilipata neema ya kuwa sehemu ya yale maombi na kuwa sehemu ya mnenaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kuna vitu vinatokea kwenye anga lako, kuna kuhani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu ametupa kuhani. Utapata wapi mchungaji siku 40 zote yuko hapa? Utapata wapi? Wachungaji wana mambo mengi. Ametoa dhabihu kubwa, yuko hapa na anaingia mfukoni mwake. Yaani unapoona wanenaji wamekuja, mimi mpaka nikawa naogopa. Weka mafuta, weka mafuta, weka mafuta kila siku naomba baba imetosha, hamna, weka, weka, weka. Amejidhabihu kuliko maelezo. Hatuwezi kumlipa, ila tunaweza tuka appreciate. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akaniambia nataka watu wangu waende zaidi ya kawaida. Najua tumezoea kufanya kwa kawaida, lakini ili uende zaidi ya kawaida lazima ufanye kitu kisichokuwa cha kawaida. Na huu ni mtembeo ya kwamba baraka za Mungu umezishika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maelekezo yalikuwa ni haya kwamba tumemshukuru Mungu leo, lakini Jumapili ijayo tunamshukuru kuhani wa Mungu ambaye ni baba yetu na mama yetu. Na mimi naanza, maana Jumapili ijayo pengine naweza nisiwepo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naanza kwa sababu na mimi nimetabiriwa katika yale maombi na tayari wingu kama kiganja cha mkono kimetokea. Nikija safari ya pili nitakupa ushuhuda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo tangu nizaliwe linaenda kutokea. Tayari mchakato umeanza hivi. Hivi nasema naanza kujiuliza ndo mimi au mwingine? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja kukushuhudia hilo jambo. Ni kubwa mno. Sasa Mungu ananiambia ili kanisa langu litembee na kutunza ile dhabihu ya siku 40 lazima wambariki kuhani wangu. Hebu kama umeelewa hiyo mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Fanya kiwango ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako yote.
Alafu uone Mungu akithibitisha hilo neno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimepata msukumo mkubwa sana. Tumbariki baba yetu na mama yetu. Jamani, haleluya. Naomba Mungu atakusemesha. Utachukua bahasha leo, utaileta Jumapili. Na namna ambavyo utaileta Jumapili hautatoa kwenye chombo cha sadaka. Watasimama hivi kama walivyosimama. Alafu utachukua bahasha yako kama hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kwa kadri Mungu alivyokusemesha. Na akikusemesha kwamba ulete milioni 10, wala usipate pressure. Unachukua akaunti ya baba na mama, unaingiza, unachukua risiti, unaweka kwenye ile bahasha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu atakusemesha ufanye kitu ambacho tangu umezaliwa haujawahi kukifanya. Ninaomba ndio muujiza wako umetokea hapo. Muujiza wako umefichwa hapo. Kama Mungu alimwapia Ibrahimu, anaenda kuwapa kwa ajili yako na uzao wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameongea kwa msisitizo mkubwa kwa kiwango ambacho nikasema sitanyamaza, acha mimi nitimize upande wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazo bahasha hapa, utakuja utazichukua Jumapili, utakuja na sadaka yako, na hii sadaka ambayo utaweka kwenye bahasha maalumu ya neno la kinabii kutimia kwa yale yote ambayo umemwamini Mungu kwenye kambi la siku 40. Unakuja kumpa mtumishi wa Mungu, kuhani ambaye alikaa hapa siku 40 akitoa jasho lake. Mungu, ninakushukuru maana muujiza umetendeka. Unakuja unamkabidhi pamoja na mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atakwambia tu imetimia, alafu unaenda. Alafu tutarudi tena kupokea shuhuda. Naomba mimi nianze ili ikitokea useme pasta alitueleza kwa mfano. Yaani kama usipoelewa uwe tu ni wewe mwenyewe, lakini utueleze pasta tueleza kwa mfano, na nitakuja na ushuhuda, hichi nilichokifanya hapa kimeleta matokeo gani? Hebu muangalie jirani yako, mwambie hivi, kinaleta matokeo. Ni kanuni ya kimungu. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akanipa picha kama alivyomjaribu Ibrahim. Mungu huyu mtumishi hana uhitaji wowote na wala hajaniambia chochote. Na najua babangu amebarikiwa, mama yuko vizuri na baba yuko vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa ajili yetu sisi hapa ambao tunataka bado anga liendelee kutoboka. Kama sitakuja hapa utaniona kwenye vyombo vya habari. Ngoja nilitimize hili. Njoo mke wangu. Huyu mama tayari ngome imeanguka, PhD, nazaa doctor. Wakati namchumbia alikuwa na receipt form 4. Lakini sasa hivi ni ana 11, ni PhD candidate. Anaitwa Doctor in Making. Jina lake linaongezeka pale mbele. Alafu na mimi najisikia raha, anaitwa Baba Doctor. Nimechukua upako kwa baba yangu hapa, Baba Doctor. Kwa hiyo tukikaa hapa mababa doctor tunakuwa tumekaa. Kuzaa doctor inahitaji uvunje ngome, uangushe madhabahu.
Sawa. Yeah.
Madhabahu za familia zote zinakuwa zinapiga saluti.
Yeah.
Kuna jambo kubwa limetokea kwenye uko.
Yes.
Na nataka nikwambie, kwa sababu wazazi wametangulia kutabiri udokta, basi wakina Shekina kwenye udokta wanapenya, wakina Shama wanapenya.
Yes. Sawa.
Jamani, haleluya. Wakina Shaini wanapenya. Ni neno la kinabii kwenye ukoo wetu. Sisi ni watu wakubwa.
Sawa.
Inaweza kawa ndo mahubiri hapo yanaendelea.
Sawa.
Usisikie tu baadaye tusimame. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kwa kweli amenisemesha, na mimi huwa Mungu akinisemesha najua. Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana tuwabariki wazazi wetu. Mungu awabariki sana, tumejisikia vizuri sana. Na tuna kazawadi kadogo, lakini kwa kuthibitisha tu kwamba kile kilicho moyoni mwetu ni kwamba tumewashukuru sana.
Amen. Bless you.
Basi tupate kapicha kidogo. We, hii picha ya muhimu, picha ya kinabii. Basi msikie kidogo daktari ajaye Mary wa Pastor Heri, alafu tutaleta neno la Bwana kwa ufupi ili tukasherekee, si ndio jamani?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Washindi, haleluya. Punga mkono wako hewani namna hii. Mungu awabariki sana sana. Nimefurahi tena kuwaona kwa mara nyingine.
Tulionana wengine wakati wa maombi ya siku 40 kabla hayajaisha, wengi wenu, lakini pia wachache hatukuonana. Nimefurahi kuwaona wengi, sura zina nuru. Mungu amewabariki, mmeongezeka kanisa. Mungu amewainua sana kwa kazi ya ujenzi mahali hapa. Mungu awabariki kwa maombi ambayo mnaendelea kumimina mahali hapa na kutumika pamoja na baba yetu Mchungaji Joshua Kaduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu, hapa ni nyumbani na hatujaja peke yetu, tumekuja na familia nzima. Tukasema leo hatuachi mtu nyumbani kwetu, tunafunga kila kitu, wote tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba tu moja kwa moja familia yangu kule ilipo punge mikono, japo mwatambue. Nimekuja na mabinti zangu na watoto wangu wote watatu. Simama tu pale mlipo. Mungu awabariki sana. Nimekuja na mama yangu mzazi. Mungu awabariki sana kanisa. Tunawapenda sana. Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Ninaomba niombe kwa ajili ya hizi bahasha na nitimize lile ambalo Bwana amenielekeza, alafu nikupatie. Baba, ninakushukuru, nimesimama mbele zako kama ulivyonena nami. Nami nimetii Bwana kulileta neno hili katika madhabahu yako, ambapo maombi yalimiminwa kwa siku 40 na watoto wako wametendewa mambo makubwa tayari. Sasa ni hatua ya imani ya kutembea na kutunza kile ambacho Mungu umekifanya. Ninaomba Bwana, kama ulivyonielekeza, basi neno hili likawe halisi kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya utanuzi wa ufalme wako na kwa ajili ya ushuhuda kwa kutimia yale ambayo Mungu umetaka yatimie. Ninambariki kila mmoja anayechukua hatua hii ya imani kwa ajili ya sadaka maalum ya kumbariki kuhani wako aliyemimina maisha yake na kutoa dhabihu kubwa ili watu hawa waweze kufika kule ambako Mungu umetaka wafike. Ninaomba kila mtu anapochukua kwa imani ukamsemeshe kwa namna ya tofauti, ili muujiza huu ukawe halisi, akafanye kwa viwango ambavyo hajawahi kufanya tangu ameanza kufanya, ili Mungu ukajithibitishe kwa namna ya tofauti. Yule Ibrahimu ambaye alikuwa tayari kumtoa mtoto wa pekee wa thamani, lakini kimsingi Bwana haukuwa unamhitaji, ulitaka kuona moyo wake. Ulipothibitisha Mungu neema yako, Ibrahimu ulimbariki familia yake, watu 500 wanakula kila siku, jeshi lilikuwa linaishi nyumbani kwake, alikuwa na utele katika maisha yake. Baba, ninaomba mbaraka huu ukaambatane na kila mmoja katika jina la Yesu, amen. Amen. Naomba sasa njoo hapa, chukua bahasha. Wewe ambaye Bwana amekusemesha, njoo chukua bahasha kwa haraka na nitakupa mimi mwenyewe, alafu Mungu ataenda kuthibitisha kwa ajili ya utukufu wake. Zimeisha, wataniletea zingine. Kwa hiyo kama hujapata za kuja, naomba mnisaidie nipate bahasha zingine, alafu wakati namalizia kuhubiri nitakuwa nazo. Wewe ambaye hujapata utapata, usio na wasiwasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mniletee bahasha ambazo zitatutosha kila mtu kwa namna yake akashiriki hii baraka na muujiza ukatokea kwenye maisha yake. Hebu mshangilie sasa Yesu kwa makofi mengi. Huyu Yesu mzuri. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya baraza zuri la wazee. Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa, kanisa limekuwa halitoshi, na nataka nikwambie hapa hapata tosha. Jamani, haleluya. Hapa hapata tosha. Kwa hiyo ramani ziendelee kuwekwa vizuri. Jamani, haleluya. Ibada ya kwanza haitatosha. Ibada ya pili haitatosha. Hata kama uamini wewe siwe shangilia tu hivyo hivyo. Ibada ya tatu haitatosha. Ibada ya nne haitatosha. Ibada ya tano haitatosha. Maana Bwana amekusudia kuitumia VRT kuleta mapinduzi makubwa katika jiji la Dar es Salaam na katika nchi ya Tanzania. Maana mahali ambapo Mungu yupo na watu wake wapo, kuna mambo makubwa yamekusudiwa ili Mungu aendelee kujitambulisha ya kwamba bado yupo hata leo. Yule Mungu wa Ibrahimu, yule Mungu wa Isaka, yule Mungu wa Yakobo anatenda, anafanya. Jamani, haleluya. There is no place here. Ninaona kuna ukubwa usioneneka. Ninaona kuna mapinduzi makubwa yasiyoneneka. Ninaona jengo kubwa tena lisilosemeka. Watu wanakaa juu chini, kanamo, shemanakata, repakatana. Ninaona watu wakiinuliwa Wale waliodharaulika katika anga hili, kuna mapinduzi makubwa yanafanyika, hawataamini imekuwaje kuwaje. Rikana na mokatana mosata rekatana na moseterianta ikatana na mama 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 yeketekata yakata yaka. Tunakupa utukufu Bwana. Utukufu ubaki kuwa wako. Utukufu ubaki kuwa wako. Watu hawa namna unavyoenda kuwatumia, utukufu ubaki kuwa wako Bwana. Oh, mambo yale yanayoenda kutimia mahali hapa, utukufu ubaki kuwa wako. Vitu vile vinavyoenda kutokea mahali hapa, utukufu ubaki kuwa wako, katika jina la Yesu Kristo. Ile neema ya kiungu, ule uwezesho wa kiungu, ile mamlaka ya kiungu uliyoiachilia mahali hapa inaleta mapinduzi makubwa. Oh, hawatabaki vile vile, hawatabaki vile vile. Kuna mahali pakubwa Bwana umepanda. Pokea heshima, pokea sifa, tunalibariki jina lako. Rekatana makataba shena makatana na mosa rikatarabokata shekataranamoka retiketerianda. Roho Mtakatifu yupo kazini. Ikatana katariaka. Pokea kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Glory to God. Glory to God. Aya ya basatara. Rekatararara. Shima mama katana. Kwa dakika chache kabisa, reketerianda. Bwana anataka kusema na sisi. Rekateriande rebo sita. Rateriando. Bwana ibariki neno hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Bwana anaenda kusema na sisi. Familia, amini, kanisa ni familia ya Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu. Mungu anataka tukumbushe siku ya leo, siku ya Family Day, kwamba kanisa ni familia ya Mungu. Unapoliona kanisa, umeiona familia ya Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu. Tusome maandiko kwa haraka machache. Fungua Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari ule wa 15. Kanisa ni familia ya Mungu. Mungu anatamani kutukumbusha kwamba kanisa, unapoliona kanisa, umeiona familia yake. Haya ya ya ya. Glory to God. Kuna mtu umepata hapo? Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Ameni. Yes. Timotheo wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kabla tujasoma maandiko, nikupe tafsiri ya kanisa. Haleluya. Tunapolizungumzia kanisa, tunazungumzia watu wanaomilikiwa na Mungu. Kwa lugha ya Kiyunani tunasema kuriakel, people who belong to God. Kuriakel. Kanisa ni watu wanaomilikiwa na Mungu. Ni watu wanaomilikiwa na nani jamani? Na Mungu. Tunaposema kanisa ni familia ya Mungu, maana yake ni kwamba kanisa, kwa sababu ni watu wanaomilikiwa na Mungu, Mungu analitumia liwe familia yake, liwe utambulisho wake. Jamani, haleluya. Kama vile unavyoona kwenye familia ya kawaida, familia ya Baba George ni watu wanaomilikiwa na Baba George, lakini ile familia ni utambulisho wa Baba George. Jamani, haleluya. Identity ya Baba George ni kwenye ile familia. Sasa Mungu katika mahesabu ya kiungu, tukishaokoka anatufanya sisi tuwe familia yake. Na huu ni muujiza mkubwa ambao unatokea kwamba Mungu anakupa familia nyingine. Na hapa anapozungumza kanisa ni familia ya Mungu, maanake ni kwamba kumbe wewe una familia mbili. Una familia ya ukoo wa Baba George ambapo umezaliwa kimwili, lakini una familia ya Mungu ambapo umezaliwa kiroho. Jamani, haleluya. Kama ilivyo kwenye familia ya kimwili kwamba umebeba utambulisho, na ndivyo ilivyo kwenye familia ya kiroho umebeba utambulisho. Ila nataka nikupe siri hii kwamba familia ya kiroho ni kubwa kuliko familia ya kimwili. Ukweli wa kuzingatia, familia yako ya kiroho ni kubwa kuliko familia yako ya kimwili. Familia yako ya kiroho imebeba umilele. Yaani hii familia unayoiona hii, tukikaa vizuri kama baba wa mji anavyotaka tukae, hii familia tutakuwa pamoja milele. Undugu wetu sisi ni wa milele. Jamani, haleluya. Hatima yetu sisi ni ya milele. Familia ya kimungu imebeba umilele ndani yake. Jamani, haleluya.
Imebeba umilele ndani yake. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo unapokaa hapa VRT katika familia ya Mungu, ni familia kubwa kuliko hata familia uliozaliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza familia hii imebeba utambulisho wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mbili, familia hii imebeba umilele ndani yake. Jamani, haleluya. Huyo uliokaa naye hapo mnadumu kuwa familia milele. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatima yenu, kusudi lenu, mmebeba kusudi la milele. Hiyo ina maana sana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna unavyomwangalia huyo ndugu yako, ni ndugu ambaye mmeambatanishwa kubeba utambulisho wa Mungu ambao hauishii hapa duniani, utakuwa pamoja naye milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni muhimu kufahamu huo ukweli. Kwa nini? Kwa sababu unapojua huo ukweli utatoa uzito unaostahili. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nashukuru Mungu ametupa familia za kawaida za kawaida kabisa ili atuelekeze vizuri namna ambavyo familia yake ya kiungu inatakiwa kuwa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila familia kuna kuwa na kiongozi wa familia, si ndio jamani? Kiongozi wa familia. Sasa unapokuja kwenye familia ya Mungu hivyo hivyo itifaki. Jamani, haleluya. Familia ambayo inaitwa kanisa. Kanisa ni familia ya Mungu. Kanisa hili VRT, familia ya Mungu. Kama ilivyo familia yako ina itifaki ama ina maongozi. Jamani, haleluya. Ina maongozi. Kwenye familia huwa baba anajulikana kwamba huyu ni baba wa familia. Jamani, haleluya. Kwenye familia mama huwa anajulikana huyu ni mama wa familia. Maana yake nini? Kwamba kwenye kila familia kuna maongozi ama itifaki ya kimaongozi. Kama ilivyo kwenye familia yako, ukija kwenye familia ya Mungu nayo ina maongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukielewa hii itakusaidia sana, kwa sababu hili kanisa ama hii familia ya Mungu ya VRT inaenda kuwa kubwa mno. Hamtakuwa watu 300, hamtakuwa watu 400, hamtakuwa watu 500, hamtakuwa watu 600, mtakuwa watu kuanzia maelfu na kuendelea. Ni muhimu sana kufahamu ya kwamba nyie ni familia ya Mungu, kanisa ni familia ya Mungu, na kama ilivyo familia yoyote ile huwa ina maongozi, basi ukiwa kwenye familia ya VRT kuna maongozi. Jamani, haleluya. Baba wa hii familia ni Mungu mwenyewe, lakini Mungu amekaimisha, jamani, haleluya, amekaimisha itifaki. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii familia ya VRT, familia ya Mungu, ina maongozi. Jamani, haleluya. Na baba wa familia hii ni Mchungaji Joshua Anton Kaduma. Mungu ndiye aliyemleta hapa kuwa baba wa familia hii. Hata watu wawe 1000, wawe 2000, wawe 5000, wawe 10,000, tunaye baba wa familia na mama wa familia. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao Mungu anapokuwa amewaweka huwa anawapa maono, lakini pia anawafanya kuwa chombo cha maamuzi mbalimbali ya familia yake. Usikwazike Mchungaji Kaduma anaposema sasa tunanunua kiwanja kingine. Ndiye baba ambaye katika itifaki ya kimungu amemweka hapa kuwa baba wa familia hii ya VRT. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu kuelewa kama wanafamilia kwamba tunao maongozi. Alafu katika familia hii ya watu wa Mungu, baba na mama wakaweka kaka wakubwa. Kwenye kila familia kuna na kaka mkubwa, eh? Au mjomba. Kuna mwingine kwenye familia nyingine kuna wajomba na mashangazi. Jamani, haleluya. Familia ya Mungu pia, Mungu kwa hekima yake baada ya kumweka kuhani akaweka wakina kaka wakubwa, ndio unaitwa wazee wa kanisa. Mshirika wa kawaida hauwezi kuwa na upako wa kumzidi mzee wa kanisa kwa sababu yule ni kaka mkubwa. Ndio maana Baba George akisema jamani leteni michango, mnaitika 100,000 hii hapa. Kwa nini? Kwa huyu ni kaka mkubwa. Hebu mshangilie basi Bwana Yesu kwa makofi. Na VRT hapa mnafanya vizuri sana, ndio maana maajabu yanatokea. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi. Kwenye kila familia kuna maongozi. Ukitaka ustawi, ukitaka upae, Zingatia maongozi ya familia. Hatima yako na kustawi kwako imefungamanishwa na maongozi ya baba wako na mama yako wa kiroho anayekuatamia kwenye anga lako. Jamani, haleluya. Ndio maana ni muhimu sana kumsikia. Anaweza kuambia acha kitu ambacho wewe unataka. Amepata mafuta ya kuwa baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amempa neema ya kuona zaidi yako. Baba George anaona kuliko George. Na kuna msemo sasa hivi una trend, vijana wana mbio nyingi lakini hawaijui njia. Watoto huwa wanakuwaga na mbio nyingi lakini hawaijui. Sasa pata picha, una spidi 2000 kama ya ndege, alafu njia huijui. Ukikutana na mto, ukikutana na ukuta, nini kinatokea? Lakini pata picha, una spidi 2000 alafu kuna rubani anakuongoza njia. Hapa unakata kulia, hapa unakata kushoto, hapa unapaa kidogo, hapa unabonyea kidogo. Nataka nikwambie, utaenda kwa viwango vikubwa, utavuka, utatenda mambo makubwa na maajabu makubwa yanaenda kutokea. Hakuna atakaye kuzuia kwa sababu una mbio nyingi ukiwa na baba. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutunza muujiza wa maombi ya siku 40 ni kukaa vizuri na baba wa familia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie utafika mbali sana. Na Mungu nyie amewapa baba. Mungu nyie amewapa mama. Jamani, Mama Kaduma hata kama umuoni hapa, lakini nataka nikwambie ukimuona Pastor Kaduma ametulia, kuna kazi nzuri mama amefanya. Ni umappreciate kuliko maelezo. Ukimwona Kaduma anapatikana hapa ananena kwa lugha, ujue mama amefanya kazi nzuri, baba moyo wake umetulia, unawaza watoto tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Muone kabisa kwa thamani kubwa. Jamani, haleluya. Kwenye kila familia kuna itifaki ya familia. Hakuna mtoto ambaye anaweza kuwa juu ya wazazi, si ndio jamani? Na ukitaka mtoto astawi sana ni yule ambaye amekubali. Kuna kipindi unakuwa na matakwa yako, kuna kipindi unakuwa na mambo yako. Consult wazazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pata hata ushauri. Una spidi ndio, lakini njia bado. Kwenye mambo ya kiroho Mungu amekuwekea baba. Ni huu ni upendeleo uliopitiliza. Na haijaanza leo. Tangu kanisa la Matendo ya Mitume, Mungu aliwainua mitume, ndio walikuwa mababa wanaoyatamia makanisa. Utaona hapo kwenye Matendo ya Mitume tutasoma. Walikuwa wakiwa na maswali wanaenda wakina Petro, wakina Yakobo. Sasa hapa tunachanganyikiwa hapa, inakuwaje? Roho Mtakatifu amemimina hekima maalum kwa ajili ya kukulea ili ustawi ufike kule ambako Mungu ametaka ufike. Kaa chini ya maongozi yao. Jamani, haleluya. Family Day oe. Hii ni zaidi ya familia, kwa sababu ni familia iliyobeba identity, utambulisho wa Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo hapo ni zaidi ya ndugu, kwa sababu kuna mahali ndugu wa damu anaweza akakwama, lakini ndugu katika Kristo anapenya. Kwa nini? Kwa sababu ana upako wa zaidi ya ndugu wa binadamu. Kuna upako wa zaidi unaitwa upako. Sisi ndugu wa damu wameunganishwa na damu ya kifamilia. Sisi na damu ya Yesu isiyokuwa na nini? Na hatia. Ndio tumeunganishwa nayo. Ndugu wa damu hawana muunganiko na Roho Mtakatifu. Sisi tuna ziada ya Roho Mtakatifu. Mahali ambapo binadamu unakwama, tuna gia nyingine ya Roho Mtakatifu ya kutupenyesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukapita pito, ndugu wa familia wakarudi nyuma, lakini unaweza kushangaa wapendwa wako pamoja na wewe. Ndicho Mungu alichokupa. Hata kama unajisikia kwamba huna ndugu wa kifamilia, Mungu amekupa ndugu wengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ndugu wa kawaida wanaweza wakachoka, lakini sio ndugu wa kanisa la Mungu. Jamani, haleluya. Kuna mahali ndugu wa kawaida wanaweza wakakwama, lakini sio ndugu wa kanisa la Mungu. Huwa hawakwamagi. Ubinadamu ukikwama, kuna Roho Mtakatifu anawawezesha. Watapita na wewe, watasimama na wewe, wataenda na wewe. Huyo ndugu yako ni wa maana mno. Mungu amemuweka kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ni muhimu sana kulijua hilo. Kwenye kila familia kuna itifaki ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Natamani na nakaribia kumaliza. Nikupe pointi mbili tu za muhimu. Haleluya. Kama umeelewa mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kaa chini ya maongozi. Fata maongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine la muhimu la kuzingatia kwenye familia ya kimungu. Nimesema kwenye familia ya kimungu kuna maongozi. Lakini jambo lingine lenye nguvu kubwa kwenye familia ya kimungu na la msingi mno kulielewa kwamba kwenye familia ya kimungu tunaishi kwa ajili ya wengine.
Unapojikuta Mungu amekuweka kwenye familia ya Mungu, ujue umepewa kazi ya kuishi kwa ajili ya wengine. Kwenye familia ya kimungu, Mungu ametupa neema ya kuishi kwa ajili ya wengine. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Jamani, haleluya. Ni kanuni ya muhimu sana. Twende moja kwa moja kwanza kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Nikupeleke hapo kwa haraka, alafu Mungu atupe neema nyingine kubwa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeumbwa ama tumeletwa kwenye familia ya kimungu ili tuishi kwa ajili ya wengine. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Tuanzie mstari wa 32. Ehe, hapa mstari wa 32 Biblia inasema, na jamii ya watu waaminio walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni nini. Jamani, turudi hapo Matendo ya Mitume. Naona kuna watu wanatafuta. Tafuta vizuri, iandike vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32. Biblia inasema, na jamii ya waamini. Ili ni kanisa ama familia ya Mungu ya kwanza baada ya Yesu kuondoka duniani. Kanisa la kwanza ndio hili hapa. Na hapa hii ndio sample ya kuchukua. Jamani, haleluya. Anasemaje hapo? 34, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja. Ehe, ni mali yake mwenyewe. Ehe, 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 ehe. Ehe, ehe, ehe. Ehe, ehe, ehe. Wakaleta wapi? Ehe. Ehe. Tumalizie kabisa. Ehe. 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 Wewe unafikiri kwa nini walikuwa wanaleta miguuni pa mitume? Kwenye kila familia kuna maongozi. Point ile kwamba kwenye kila familia kuna nini jamani? Kuna maongozi. Kwa nini walikuwa wakiziuza mali zao wanazileta miguuni pa nani jamani? Kwenye kila familia kuna nini? Maongozi. Sasa kanisa, familia ya Mungu ya sasa, miguuni pa mitume ni wapi? Zamani kanisa la kwanza lililoacha Yesu walikuwa wanapeleka miguuni pa mitume. Hii inakuonyesha kwamba kulikuwa ni kanisa lenye nini jamani? Maongozi. Ni familia ile ilikuwa familia yenye nini? Maongozi. Kulikuwa na miguuni pa mitume walikuwa wanaleta. Sasa hivi miguuni pa mitume ni kwa mchungaji Joshua Kaduma. Jamani, haleluya. Ukichukua hiyo sample, nataka nikwambie kuna mambo yatatokea hapa hajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona pointi yetu ya pili ya mkazo ni kwamba waliishi kwa ajili ya watu wengine. Jamani, haleluya. Waliishi kwa ajili ya watu. Sasa nikuulize, hivi Baba George, kuuza kiwanja ni jambo dogo? Eh? Eh? Kiwanja hivi wewe kweli siku hizi kuna watu jamani wanauza kiwanja kwa ajili ya kuleta kanisani? Hem, tutafakari pamoja. Hawa watu walijidhabihu kwa ajili ya watu, waliuza mali zao. Hivi unazijua mali zao? Vitu ambavyo ni mali unavifahamu? Vitu vyenye thamani. Hawa watu kwa sababu ya familia ya Mungu walienda kufanyaje? Kuuza. Sasa mimi nikuulize wewe leo, sisi tumefika hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani familia ya watu wa Mungu ilikuwa ina nguvu, ina thamani, ina mguso kwa kiwango ambacho mtu haoni shida kuuza mali. Jamani, mali ni tamu, unatamanigi uionege tu hapo. Eh? Si ndio jamani? Lakini wao watu walikuwa na uwezo wa kuzichukua zile mali, wanaziuza ili familia ya watu wa Mungu iendelee kung'aa. Hiyo neema ikatokee Family Day hii katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio inakuja kanuni kwamba Mungu hutumia watu kuwahudumia watu. Usisahau sana, Mungu akikupa kitu, kuna mtu anataka amhudumie kupitia wewe. Usijikaushe. Jamani, haleluya. Kubali kuwa bomba la Mungu. Na Mungu anapoendelea kukuona ya kwamba kumbe wewe umekuwa bomba, kuna watu wengine watapata kupitia wewe, anang'oa koki. Sasa aking'oa koki, nataka nikwambie, kwa sababu ile koki iliyong'olewa, wewe utakuwa na unyevunyevu ambao hauishi. Unatoa kwa kadri unavyotoa ndio vinazidi kuingia. Akili ya kuvipata inazidi kuongezeka. Oh, fursa zinazidi kufunguka. Channel zinazidi kutoka. Ukiona hivyo Mungu kwenye familia yake, usisahau jamani, haleluya. Kwenye familia yake kuna namna unatakiwa ufanyaje, uibariki. Kuna watu Mungu anataka awahudumie kupitia mtu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hao wenzetu walifaulu sana sana sana. Tukiweza hii Family Day, nataka nikwambie, na unaweza usifanye vitu vikubwa ukaanza, jamani, haleluya, kidogo kidogo tu kaanza, na kwa kadri unavyofanya utaona uaminifu wa Mungu kwenye hayo hayo madogo madogo. Jamani, haleluya. Kuna mtu anatiwa moyo kuendelea na safari ya uokovu kwa sababu alikuwa amekata tamaa. Jamani, tuko pamoja. Natamani hiyo kitu irudi tena VRT. Jamani, haleluya. Na unajua ukishakuwa na huo moyo, wewe hata uhitaji shukrani wala utazamii kitu kingine kutoka kwa huyo mtu. Unafanya kama kwa Bwana. Alafu kwa sababu umefanya kama kwa Bwana, Bwana anayejua namna ya kubariki watumishi wake anakutokea kwa namna nyingine.
Maana kuna ile unafanya huku unatazamia sasa shukrani kutoka kwake. Wala usipoteze huo muda. Fanya kama kwa Bwana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika itifaki nyingine ya familia, pamoja ni familia moja ya Mungu, lakini tumetofautiana. Huo ni ukweli, lazima uufahamu tunapoishi kama familia kwenye family day. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watu ambao Mungu ametueta tuwe familia, lakini tumetofautiana. Hatuwezi kuona sawa, hatuwezi kuamua sawa. Kuna wengine wanachelewa kuamua, kuna wengine wanaamua haraka haraka, masangwini wale. Kuna baba mmoja alinichekesha. Yaani yeye bwana ni mtu wa madilidili tu. Sasa anakuambia mpaka nilipookoka nikawa ni mtu nikiona fursa sijiulizi mara mbili. Kwa hiyo kuna siku akaambiwa, hey, kuna nyumba hapa inauzwa milioni 8. Hey, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Kaenda ka draw hela kalipa. Hata mke wake hajamshirikisha. Siku sasa baada ya kwenda kumshirikisha mke wake, mama, kuna muujiza hapa, nimepata nyumba milioni 8. Tumeandikishana kabisa. Basi wakaenda pale kwenye ile nyumba, wamefika pale. Sasa mke wake sio sanguine, yeye ni sanguine. Mke wake akamwambia, baba, lakini hii nyumba kuna makaburi. Yaani nyuma ile nyumba ni project ya makaburi ya watu. Sasa yule mwenye ile nyumba kaona milioni 8. Sasa yule baba alionunua haraka haraka ndio sasa, kumbe kuna makaburi. Yaani yeye hata muda angalau akague hana. Alikuwa tu anaona milioni 8 nyumba imetokea. Sasa humu tu watu tumetofautiana, kuna wengine ni sisi tunafanya alafu ndo tunafikiri. Alafu kuna wengine kabla hawajafanya wanafanyaje? Wanafikiri. Sasa unataka wote twende mwendo mmoja. Yeah. Pasipokuwa na maongozi unafikiri hapo pata lazima control iwepo, si ndio jamani? Ndio maana Mungu anamweka baba. Yaani usifikiri mchungaji Kaduma yupo hapo kwa ajili ya kukuhubiria tu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amemuassign ili ustawi wa familia yake uendelee kuwa mkubwa. Wewe unaona tu kanisa linaongezeka, tunajenga, kuna vitu vingi vinaendelea, vinahitaji balance vingine. Jamani, haleluya. Kuna mwingine ndio hapo kama yule baba wanataka kununua nyumba, nyumba na makaburi. Kuna wengine wanasema, ngoja kwanza tuchunguze. Mwingine anaona wewe utatuchelewesha bwana wewe, hii fursa itatupita. Jamani, haleluya. Tumetofautiana. Kwa hiyo kwa sababu tumetofautiana, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, tuvumiliane. Wengine wameokoka bado wana makando kando mengi. Bwana yupo kwenye process ya kuwakamilisha. Uwe na kifua cha kuwapa muda wafanyaje? Mungu aendelee kuwatengeneza. Jamani, haleluya. Jamani, si ni familia leo? Tunaongea kifamilia. Kuna mtu bado anatengenezwa na Bwana, mpe nafasi Bwana amtengeneze. Kanisa ni hospitali, inapokea wagonjwa wa kila aina, haichagui. Na wengine wanawahi kupona, wengine wanafanyaje? Wanachelewa. Hekima ya kukaa pamoja ni kwamba kujua jamani, hii ni hospitali. Na wengine kwinini zinakubali kwa haraka, nyingine zinadunda. Kwa hiyo ngoja nijipe moyo. Madhari yupo katika madhabahu takatifu ya Bwana, madhabahu ya Mungu itambadilisha tu. Tukazane maombi katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Matendo ile sura ya 6, kanisa lilipoongezeka watu wakaanza maneno, manunguniko yakaingia. Kwa nini? Unajua kuna watu wanataka hivi na watendewe hivi. Mbona hao wanatendewa hivi, sisi hatutendewi hivi? Huwa inakuwepo sana. Mbona huyu kafanyiwa hivi, mbona mimi sijafanyiwa hivi? Jamani, tuko pamoja. Lakini ili twende mbali na tuendelee kustawi, hekima ya kukaa pamoja. Jamani, tumetofautiana, tuwe na uwezo wa kufanyaje? Wa kuvumiliana. Utaona tunastawi. Jamani, haleluya. Utaona tunaongezeka. Yule yule uliyemuona amekuja hapa anachechemea, kwinini ya kwanza imegoma, kwinini ya pili imegoma, kwinini ya tatu itakubali. Alafu atakuwa chombo cha Bwana kikubwa. Tena wakati mwingine ndio amebeba muujiza wako. Endelea kumuombea. Jamani, haleluya. Endelea kumtia moyo. VRT hapa mnaendelea kuongezeka, mtabeba watu wa kila aina, watakuja kwa Bwana, maana hapa ngome mmeshaangusha. Sasa hivi ni kuteka mateka, kuteka mateka, kuteka mateka. Utashangaa wanaingia hapa watu wana malasta. Jamani, haleluya. Wala usipate pressure. Mwanaume ameingia hapa na kipenzi chake, usipate pressure. Yesu anambadilisha humo humo. Jamani, haleluya. Wakasema mbona Yesu anakaa na wenye dhambi? Akasema sasa waliopona hawahitaji daktari. Fukuza huyu, fukuza. Huyu anatakiwa abadilishwe, sio kufukuzwa. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni nini? Ni familia ya Mungu. Tumefanyaje? Tumetofautiana. Uelewe hiyo, ili hekima ya kuendelea kutunza. Jamani, haleluya. Iendelee kufanyaje? Kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nimalizie hii ili tusichukue muda mrefu sana, maana breakfast huko inatokota.
Haleluya. Wengine tutasema huko mbele Bwana atatupa neema. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine la muhimu sana kwenye familia ya Mungu, kwenye familia ya Mungu. Naizungumzia familia ya Mungu. Kanisa ni familia ya Mungu. Jambo lingine la muhimu sana ni umoja. Umoja. Na hapa VRT tumshangilie Bwana kwa ajili ya umoja. Kwenye Zaburi Biblia inasema mahali palipo na umoja Mungu amefanyaje? Sio anatoa baraka, anaamuru. Unajua tofauti ya kutoa na kuamuru? Yaani iwe isiwe, lazima baraka zifanyaje? Zitembee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umoja huwezi ukawepo kama hii ya kwanza, hatuko tayari kuishi kwa ajili ya wengine, hatuko tayari kuwachukulia wengine na kuwavumilia na kuwapenda. Lakini nataka nikutie moyo, siku ya familia Mungu anatamani tukae pamoja. Jamani, haleluya. Mahali pamoja. Yesu anasema nimewaombea ninyi muwe na umoja, Yohana ile. Kama mimi na Baba tulivyo na umoja, nanyi muwe na umoja. Na mimi nawaombea VRT, neema ya umoja, kibali cha umoja, ile baraka ya umoja ikawe kubwa sana. Wakati Bwana anaachilia baraka zake, wakati Bwana anamimina ahadi zake, wakati Bwana anathibitisha kusudi lake, basi ile neema ya pamoja, ile neema ya umoja ikawe kubwa sana. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4 inasema ile walikuwa na vitu vyao shirika, wakala pamoja. Pastor Kaduma anatupitisha kwenye kanisa la kwanza, wakala pamoja, wakafurahi pamoja. Biblia inasema Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa hao waliokuwa wakiokolewa. Jamani, haleluya. Walipokaa pamoja, wakala kama hivi pamoja, wakafurahi pamoja. Ukitimiza hayo, kinachofuata ni Bwana kulizidisha kanisa kila siku kwa hao watakaokuwa wakiokolewa. Nataka nikwambie kuna nguvu kubwa sana tunapokuwa na umoja. Jamani, haleluya. Umoja, katikati ya umoja aliye dhaifu haonekani, wote wanaonekana wenye nguvu. Katikati ya umoja aliye mnyonge haonekani. Katikati ya umoja, nataka nikwambie, aliye mdogo haonekane, wote wanaonekana wakubwa, kwa sababu baraka ya mmoja ni baraka ya wote. Oh, ameumia mmoja, wameumia wote. Katikati ya umoja Mungu anaamuru baraka. Katikati ya umoja mambo makubwa yanafanyika. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 6, wanadamu walipozidi na kuwa na lugha moja na kwa umoja, wakasema na tujenge mnara mpaka ufike mbinguni. Yaani Mungu mwenyewe akasema, hawa watu kwa sababu wana umoja hakuna neno litawashinda. Nataka nikwambie VRT, tukiapply umoja hakuna neno litatushinda. Jamani, haleluya. Hiyo neema ikaumbike tena katika jina la Yesu. Tukale pamoja. Jamani, haleluya. Haleluya. Tukafurahi pamoja. Bwana analizidisha kanisa. Unajua kuna vitu vingine vinaongea kuliko maneno. Jamani, haleluya. Mkiwa na umoja wala muhitaji mabango. Tuna umoja, tuna umoja. Wenyewe wataona huko, jamani, wana umoja. Umoja wao una nguvu kuliko vikoba vyetu vya mtaa. Ngoja tukajiunge nao. Hivi ulishai kuona nanili mdundiko unapita kwenye mtaa? Na hapa na Wazaramo, mdundiko ukipita kwenye mtaa, utaona mama alikuwa anapika maharage, ajui mdundiko unaelekea wapi, naye anaunga. Wanaacha maharage yanaungua, wanaacha wali unaungua. Anaweza akatoka hapa akaenda mpaka Mbezi Beach kule, hajui hata atarudije huko, anafuata mdundiko. Ndivyo itakavyokuwa VRT. Wamekaa na umoja, wamejaa na umoja. Watakapopita kuna watu hata hawatajua nini kinaendelea, wataunga tu, wataunga tu, kwa sababu kwenye umoja, umoja unavuta, umoja unaleta matokeo, umoja unapasua, umoja una nguvu, umoja una baraka, umoja unafanya mambo makubwa yatokee. Mnara wa gorofa unatokea kwa sababu ya nguvu ya umoja. Mambo makubwa yanatokea VRT kwa sababu ya umoja. Nataka nikwambie kuna watu wako huko nje, watakuja watake, watakuja hawataki, kwa sababu kuna watu wameamua kukaa pamoja. Palipo na umoja, hapo ndipo Bwana ameamuru baraka. Simama kwa miguu yako tukiwa Family Day. Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema.
Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema. Bwana akatupe neema. Nyosha mikono yako hivi juu kwa Bwana. Rama katarama. Sema mimi ni familia ya Mungu. Nimebeba utambulisho wa Mungu. Sema tena kwa ujasiri, mimi ni familia ya Mungu.
Hallelujah.
Nimebeba utambulisho wa Mungu.
Nimebeba utambulisho.
Mimi ni familia ya Mungu.
Mimi familia ya Mungu.
Nimebeba utambulisho wa Mungu.
Nimebeba utambulisho wa Mungu.
VRT ni familia ya Mungu.
VRT ni familia ya Mungu.
Imebeba utambulisho wa Mungu.
Nimebeba utambulisho wa Mungu. Yes. Yes, Lord, we believe this morning. Bwana tunaamini.
Ninaiomba neema ya kukaa chini ya maongozi.
Hallelujah. Bwana tunapokea.
Ninaiomba neema ya kuishi kwa ajili ya watu wengine.
Jesus. Bwana tunapokea.
Ninaiomba neema ya umoja
Glory to Jesus.
ikatawale,
Bwana tunapokea.
ili Mungu yale mambo makubwa uliyoyakusudia kufanya remokota yakatokee, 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 yakatokee.
Bwana tunapokea. Bwana tunapokea. Hallelujah.
Kuna nguvu kubwa sana Mungu amekusudia kuitumia VRT kuleta mapinduzi makubwa sana kwa ajili ya Dar es Salaam.
Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. It's happening, Lord. It's happening.
Mahali hapa hapata tosha.
You are doing right now, Jesus.
Mahali hapa hapata tosha.
Unafanya Bwana.
Mahali hapa hapata tosha.
It's happening, Lord.
Remoka tanamosa.
Hallelujah.
Bwana, wanapozidi kuongezeka, wape neema ya kukaa chini ya maongozi.
Bwana tunapokea. Bwana tunapokea.
Wanapozidi kuongezeka, Bwana, wape neema, wape neema ya kuishi kwa ajili ya wengine.
Bwana tunaamini. Bwana tunaamini.
Watakuja watu wenye mahitaji mbalimbali.
Bwana tunaamini.
Bwana, ukajibu mahitaji hayo kupitia watoto wako.
Aramozose.
Watakuja watu wenye changamoto mbalimbali, ukawape watoto wako mzigo wa kuwahudumia watu hao.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Maana ndilo kusudi la kanisa kuwepo duniani, kuleta majibu mahali ambapo hapana majibu.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Remataya shenamota.
Oh Jesus. Father, we believe.
Unaitumia VRT, unaitumia VRT kuleta mapinduzi makubwa.
Bwana tumepokea. Bwana umefanya. Yes, Lord.
Remana mosa, remana mokoteliana mosa, remana mokoteliana.
Yes, Jesus. Hallelujah.
Baba, ninawabariki, neema yako
Karaboriandara. Father, we believe. Bwana tunapokea.
na makusudi yako ya kiungu yakapate kutimizwa katika jina la Yesu.
Bwana tumepokea. Bwana tumepokea.
Mbaraka wa kiungu na neema ya kiungu ikawe pamoja nao katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus is Lord. Amen.
Basi tukiwa katika hali ya kuabudu, naomba yule ambaye ametuandalia zile bahasha zilizobaki kwa ajili ya baba yetu azilete tena hapa tumalizie.
Aramasoporarara.
Wewe ambaye hukumalizia kuchukua hii baraka, naomba uje sasa.
Hallelujah.
Remokotelianda. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya lile jambo letu la kinabii ambalo umelifanya.
Hallelujah. Yes, Jesus. Jesus is Lord.
Ninaomba neema ya kiungu ikatushangaze tena katika jina la Yesu.
Jesus is. Amen. Father, we believe.
Tukiwa tunaendelea katika hali ya kuabudu, naomba sasa uje na mama mchungaji, karibu unisaidie kugawa wale ambao tulisalia. Baraka hii isikupite. Pambana kama Yakobo alipokutana na malaika akasema sitakuacha. Chukua hii bahasha, nenda kafanye the best, utakuja kushuhudia habari ya Mungu wangu. Glory to God. Shima na mo sema na moka rima na makata yande shipo kotoriana mo sema na mokoteriama rikata yana mo shema na mo shima na manamo re.
Arabashaka. Shamanamo. In the name of Jesus.
Baraka kubwa ya kiungu ikaambatane na kanisa lako.
Amen.
Ninaomba badiliko kubwa likatokee ndani ya watoto wako, wakakue, wakaongezeke, wakazidi sana, hata isiwepo nafasi, kwa sababu ya utukufu wa jina lako na utanuzi wa ufalme wako.
Yes, Lord. Yes. Ndio Bwana. Ndio. Fanya. Umefanya.
Ninawabariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Umefanya Bwana. Umefanya. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Tuna Hiyo kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa neno kutoka kwake, na ni neno la familia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la kuijenga familia ya VRT. Amen. Asante Mchungaji Heri na Mary, Bwana awabariki sana. Tunajua mchungaji kuiacha madhabahu yake na kwenda mahali ni dhabihu kubwa. Bwana awalipe. Lakini zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amewapaka mafuta kuijenga familia ya kanisa letu hili la VRT.